Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Shehia ya Dole kisiwani Unguja. Eneo hili lina takriban ekari 9 za mashamba ya viungo. Watalii wanatoka sehemu mbalimbali duniani kuja hapa Zanzibar kushuhudia kwa macho yao kwamba ile binzari wanayokula, mdalasini, pilipili manga, kwamba huu ndio mti wake, na Zanzibar ni moja ya sehemu za dunia ambazo mazao hayo yanazalishwa. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Leo tunafanya utalii wa viungo na hapa niliposimama ni shamba la binzari ama manjano. Mtalii akifika hapa, ili ndio eneo la kwanza anaambiwa huu ndio mmea wa manjano ama binzari. Salmini Mohamed ni moja ya watembeza watalii katika shamba hili la viungo la Jambo. Salmini, katika shamba lenu hili kuna takriban aina ngapi za mimea?
Hapa katika shamba letu kuna kariban na mimea karibuni maarufu ni 8, lakini ipo zaidi ya 8. Lakini maarufu ni 8, kama unaweza kuangalia muhiliki, mkongomanga, mvanila, unaweza kuangalia mtangawizi, mbizari, mdalasini na karafuu. Hizo ni maarufu. Pia nyingine unaweza kuongezea kukuta zingifuri, pia tunaonyesha watalii, na kukuta mihiliki nini michaichai tunaonyesha watalii, na kukuta ile kahawa pia tunaonyesha watalii nayo pia. Kama nilivyosema kabla, maarufu ni hizo 8. Lakini pia wageni wakija hapa tunaonyesha kwamba nini mlimau tunaonyesha, mchungwa, mfenesi, mwembe, migomba pia tunaonyesha.
Kwa hiyo kuna mazao ya viungo na matunda.
Mchanganyiko sehemu moja.
Et ça, c'est les cardamomes qui je vous ai montré la bibi. Sent. Ça sent. Ça sent ou pas?
Ah bah oui, ça sent.
Mais ces premiers jours aujourd'hui sont comme ça ou quoi?
Mais ça sent, écoute. C'est quoi?
Ça, c'est deuxième épice que je vous ai montré là. Était quoi?
Pas du genièvre? Non, genièvre, il ne va pas montrer.
Non, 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 non. C'est non, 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 c'est deuxième alors. C'est deuxième une épice. Était cardamome.
Voilà, Cara, mais on le savait, mais on n'a pas voulu te le dire.
Shamba hili lina aina ya miti ya viungo takriban 8, ukiwemo huu hapa wa hiliki, na vile vile kuna miti mingine ya asili. Baada ya miti hii kuzaa na mazao yake hutayarishwa vizuri, hufungashwa vizuri na kuwekwa sokoni kwa ajili ya watalii wanaotoka maeneo mbalimbali wanaokuja katika mashamba haya. Wakitizama ile miti wanatamani kununua mazao yaliyozalishwa na miti hii ambayo ni viungo vya aina mbalimbali.
So here we have cardamom coffee, and if you want to have to smell it, you open and then you can smell it. Yeah.
Cinnamon coffee with vanilla.
Yeah, cinnamon coffee with vanilla. I mean, we mix together from cinnamon powder and vanilla.
Smell there? Nice.
Yeah. Cinnamon coffee with vanilla.
And how much are these?
So from This is 5,000 for each. 5,000 for each.
Oh, for each.
Yeah, but when you choose more, I will give you good price.
Take one of those.
Yeah. Yeah, ginger coffee.
Where
Banana coffee. Oh, yeah. We have banana coffee also, this one.
tea?
You can smell it. Yeah. We mix from coffee powder and banana.
Where's the ginger coffee?
You want a ginger coffee? So cardamom coffee.
Where did you?
This one, ginger. Oh no, ginger tea. You want ginger coffee? Yeah, this one, ginger coffee. Yeah.
Is ginger coffee lekker?
Yeah, ginger coffee is lekker. Cinnamon coffee. And here we have different tea.
This is all. Is this teas? I don't drink.
Yeah, this is tea. And here we have masala.
Okay, masala.
So let me give you this one.
I got masala at home.
This is pilau. I mean, for brown rice.
No.
Tell me something.
Yeah, it's very nice. Huh?
The coffee, I heard from somebody.
Uh-huh.
Tuna viungo ambavyo tunachanganya sisi wenyewe kutokana tunachukua kama ile binzari ile haijachanganywa kama kahawa. Tukishachukua binzari then tunachanganya wenyewe hapa hapa. Tunachukua binzari kama nusu au kilo, kama nilivyokuambia, nategemea na wingi wa pakti vipi tunataka tufunge. Then tunachanganya hiliki, mdalasini, pilipili manga, karafuu, tangawizi, kungumanga, na tuna spice hapa ambayo inaitwa ni red curry kwa ajili ya kubadilishia rangi. Kwa kama tatengeza tanduri masala inatubidi tutie na hii yenyewe tanduri masala ambayo ndio hii hapo unaiona hata rangi yake. Na hii ni nzuri kwa kupikia kuku, tunapikia kila kitu, samaki, hata ukirusa mwenyewe unapata good smell, unaweza ukanusa. Tanduri hiyo tunafanya wenyewe hapa. Haya, hiyo yako tunafanya wenyewe hapa, na vile vile tuna spice hapa ambayo tunaita pilau masala, ambayo kwa kupikia pilau na supu, supu ya samaki, supu ya kuku, tunatumia spice hapa ya. Na vile vile kama utahitaji ni chai nzuri kabisa, unachagua. Tuna chai ya hiliki, tuna chai ya tangawizi, tuna chai ya embe pia nao ni nzuri. Hata mimi mwenyewe familia yangu nakuwa tunapenda sana kutumia chai hii, chai ya embe. Hata wazungu ya mango tunafanya, kuna kama hii ni vanilla ya maji, kwa hiyo nayo embe kuna arki yake kama hii.
Embe, embe hii embe.
Kwa sababu hiyo tunafungua, tunachukua majani ya chai yale mazima kwa hajachanganywa. Tukishafungua tunategemea majani ya chai yetu yako kilo ngapi, afu tuna vichupa viwili tunachanganya pamoja, alafu unaenda kupika, kuchemsha, unapata chai nzuri yenye harufu, chai ya spice. Ukinywa unahisi kama sasa unakunywa chai iliyochanganywa na spice. Na hapa tuna hivi vidude hivi ni vikili, lakini jinsi vinavyoshonwa ndo kama hivi. Tukishamaliza ndani mna spice humu, lakini spice za ndani kama ni tano. Mdalasini, magome ya mdalasini, au unapokosa magome ya mdalasini unachukua majani ya mdalasini, au unachukua na makonyo ya mdalasini. Na tuna mti mmoja ambao tunaita muoli spice ambao unanukia kila mti, yani harufu yake haimo. Tunachanganya pamoja na hiliki, tunatwanga, alafu ndo tunapotia humu ndani tunafunga kwa ajili ya air fresh. Tunaweza tukasema ndani ya nyumba, kwenye gari, chumbani, tunapata ya harufu nzuri. Ndio. Na hapa tuna haya madude haya tunaitwa collection. Unaona? Tumejitahidi kujenga, tumejitahidi kuyatengeza kwa vutio kwa wageni, ubunifu. Kama hiyo mgeni akija anambia sahani hii ya spice hichi tunapata kisiwa chetu cha Afrika,
Nchi yetu bara la Afrika.
bara la Afrika, na hii tuna hii kisiwa cha Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo mgeni anapopoa kiona hapo anapenda sana kuchukua kwa ajili ya kumbukumbu, anaenda anaweka ndani kwake kwa ajili ya kumbukumbu hiyo.
Kumbukumbu. Biashara ikoje sasa? Tuzungumzie biashara.
Tukimzungumzia biashara kwa upande wangu mie au kwa upande wetu sote, naweza nikasema ni nzuri kwa sababu tunauza. Sometimes inakuwa inatokea ni nzuri.
High season, low season.
Low season inakuwa ndo kama hivi biashara inakuwa ni ngumu. Ushaona, mgeni anajua sasa kipindi cha low season, kwa hiyo hata akifika hapa dukani anatoa bei ambayo anayotaka yeye. Na mimi ukinikuta nina njaa, Nataka pia vitu kipindi kama hicho tunalishughulikia shamba kwa ajili ya kupanda. Kama kule tukitembea baadaye mtaona jinsi gani vipi tunavyopanda. Kwa hiyo inahitajika pesa za kupanda na mfukoni sometimes hatuna. Kwa hiyo tunauza kwa bei wanayotaka wao ili tupate hela kula na hela kununua vifaa kwa ajili ya kupanda shamba letu.
Kwa kawaida inakuwa mnauza kati ya bei gani? Tufanye bei nzuri, tutaje bei ile season ndio iko poa.
Season iko poa, tunakuwa tunauza kwa paketi, tunauza ni $3 kwa pesa ya Kitanzania kama shilingi 6,000 na something. Ni bei tofauti. Na ukija hata hii vanilla tunakuwa tunauza $5 kwa shilingi 10,000. Safarani pia tunauza $5 kwa 10,000, na kuna safarani nyingine zimeisha zile za nyuzi nyuzi tunakuwa tunauza $10 kwa shilingi 20,000, na vanilla stick zile pana ndo bado hazijaiva tunakuwa tunauza ni $20 kwa shilingi 40,000, ndani zikiwemo vanilla 3 au 4. Bei ndio hizo. Yale maduda tunakuwa tunauza ni $10 mpaka $5. Mwisho tunatizama na mzungu alivyo.
Na kwa siku sasa biashara ndio imechanganya, unaweza kuuza kama kiasi gani? Yani siku nzima ndio biashara imechanganya.
Siku nzima biashara imechanganya, naweza kwa sababu ukishauza tayari utoe hela mzigo, hela ya nini, kwa maana ya faida naweza nikapata hata 400,000, 500,000 unaweza ukaweka. Siku nyingine unapata hata 300,000, siku nyingine unaweza ukapata hata milioni tofauti. Kwa hiyo sina hesabu maalum kabisa. Ni hivyo.
Hello, naitwa Vanessa Mdee, Money on the track. Na unatizama TBC Safari. Mimi napenda utalii wa ndani. Wewe je?
Young coconut we are using like fruity. For the old one we are using for cooking. I mean all food we are cook with the coconut. For the sweet one and salty dish we are putting coconut milk. Young coconut with the ginger, remember I told you is good for stopping the pressure of headache. So here's Bakari, he's going to show us photo video, Hakuna Matata.
Hello. Hakuna matata eh? Oya. Hiyo madevu. Aka. Oya. Hello. Jambo jambo. Hakuna matata. Aka. Hakuna. Oi. Hakuna matata eh? Subira nenda zako. Oi. Kamchukua madevu huko. Hakuna. Aka. Hakuna matata. Oi. Aka. Aise malaika. Nina kupenda malaika. Hello. Oi. Arra.
Mnazi ni sehemu ya maisha ya mkazi wa Zanzibar na maeneo mengine ambapo na mnazi upo. Mnazi unatumika kwa ajili ya kuezekea nyumba, sehemu ya malazi, unatumika kwa ajili ya furniture, samani za nyumba, na vile vile unatumika kwa ajili ya chakula na mapambo kama mimi nilivyopendeza hapa. Mnazi huu umeweza kutoa ajira toka mnazi uwepo katika maisha ya mwanadamu.
Kama una shamba lako na minazi yako 10, unamtafuta mkwezi, njoo uniangulie nazi, kijana anapata riziki. Lakini sasa hivi riziki hiyo imebadilika tena, fursa imeongezeka kwa mkwezi wa mnazi. Vijana hapa visiwani Zanzibar wanatumia fursa ya ujuzi wao wa kukwea minazi kwa mbwembwe za aina yake kumfurahisha mtalii, na mwisho wa siku riziki inaingia mfukoni.
Hakuna. Oya. Kuna matata eh? Aka eti kijana mwenzio nashindwa na mali sina we, ningekuwa wa malaika. Hakuna matata. Oi. Aka nasema jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, ati wageni wakaribishwa Zanzibar yetu hakuna matata. Ora, nasema jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni wakaribishwa Zanzibar yetu hakuna matata. Oi, hakuna, hakuna, aka, hakuna. Oi, kuna matata. JJ Zanzibar hakuna matata. Oi, aka, nasema jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, ati wageni wakaribishwa Zanzibar yetu hakuna matata. Karibuni wageni. Aka nchi ya kupendeza, aka anayetaka na aje. Aka karibuni kwa wote. Aka Zanzibar yetu njema. Hakuna matata. Asante sana, asante sana. Karibu.
You want to try, my friend? You want to try?
Baada ya watalii kufurahia jinsi ya kukwea mnazi, na sasa watalii wanapata tunda linalotokana na mnazi. Hili ni dafu linaandaliwa kwa ajili ya kila mgeni aliyofika katika utalii huu apate dafu. Wageni hawa ni kikundi cha watalii kutoka kusini mwa Afrika.
Nini la okay. Coca-Cola eh? Coca-Cola. Karibu. Good. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana. Karibu. Oh, pole pole. Pole pole. Okay.
Utalii wa mnazi una mengi, na hapa majani ya mnazi sasa yanatengenezwa urembo na kuwekwa maua, anavalishwa mwanamke. Hapa anatofautishwa malkia na mfalme. Malkia anavalishwa urembo mkononi na pia anavalishwa kofia iliyotiwa maua mazuri ya kupendeza, na mfalme anavishwa tai iliyotengenezwa kwa majani ya mnazi.
For the king. Let me hold you.
Hey.
You want some more? Tiansa.
Cheese.
Money.
Jumbo, jumbo. Sant wat nou?
Oh, we also get a jumbo.
Sing vir ons, iemand? Armani? Jambo, jambo song?
Jambo, jambo bwana, habari gani?
Jambo.
Nzuri sana.
Woo, woo, woo.
Wageni mwakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata.
Iswa. Matata.
Oh, jambo. Woo. Jambo bwana, habari gani?
Jambo.
Nzuri sana.
Sana.
Wageni mwakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata, nchi ya kupendeza, hakuna matata.
Iswa. Matata. Matata.
Mwakaribishwa wageni, hakuna matata.
Kuna Matata.
You look beautiful.
Thank you, and my red.
How do you feel?
Awesome, beautiful island, food amazing, spice tour awesome, people friendly. We love it in Zanzibar. Hakuna Matata.
How do you experience the guy who was climbing coconut tree?
He is skilled. He is very, very skilled. That's good. Yeah, he's the man.
Okay. What was your expectations coming to Spice Farm?
To the spice farm, I thought it would be more structured, but I'm surprised to see that it's a village community, which is awesome, and that the spices actually grow randomly and wild. And he explained to us that this has been in their farm for 100 years at least, in their family, and that is awesome, that their family actually has settled here and actually makes a living from this.
Yeah.
So people need to come and support these people because they're wonderful, really they are. She's actually here to promote Zanzibar to the tourism industry in South Africa.
Okay. Mm-hmm. Really?
Yeah.
Yes.
How are you going to promote Zanzibar tourism in South Africa?
I'm going to tell them about all your awesome people, your food, your culture is very different from us, all the excursions that I can offer them. So yeah, I'm Michelle from Flight Center South Africa.
Cool.
Mtazamaji, bila shaka umejifunza kwa uchache tu yale ambayo tumeweza kukuonesha kwa leo kutokana na muda tulionao katika kipindi chetu. Wiki inayofuata utajifunza mengi zaidi kuhusiana na utalii wa viungo. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Usikose wiki ijayo, usikose kututazama kupitia YouTube channel, andika TBC Safari, gonga subscribe ili uweze kupata vipindi vingi na kujifunza mambo mengi kuhusiana na utalii wa ndani.
2, 3, Hakuna.
Usikose kipindi hiki hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.